HAWA WALIKUWA BORA kipindi hicho, lakini sio kwa Juma Abdul, ambapo imeeleza kwamba mdau mmoja anaweza kuzungumzia wachezaji hao akiwemo Papa Ousmane Sakho, ambapo alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Simba Sport, kwa kudai kwamba nadhani tangu kipindi cha Juma Abduli Mnyamani kupita, Yanga hajapata beki bora wa kulia wa kiwango chake. Utaniuliza kuhusu Juma Shabani ama Yao Kouassi, mimi nitakwambia hao wote walikuwa bora, lakini sio kwenye Premier ya Juma Abduli. Niulize kwa nini? Kwa mjibu wa mdau anadai kwamba Yanga kwa Juma Abduli walikuwa na uhakika wa kuwa naye msimu mzima tena kwa ubora, na alipatikana naye kwa mechi nyingi za ligi bila majeraha ya mara kwa mara. Hii ni fakta muhimu sana. Mbili, Juma Abduli kwenye kipindi chake alichukua mataji mara zote, yani mara mbili kombe la Kagame, aliingia kwenye vikosi bora vya mwaka, kombe la FA, alichukua tuzo binafsi za kutosha. Juma Abduli alikuwa kiongozi uwanjani, sifa muhimu ambayo unaipata kwa mchezaji wachache mno. Mara kadhaa alipewa kitambaa mbele ya wachezaji wengine wakubwa Yanga. Huyu jamaa mpaka anaondoka Yanga kwenda Intern FC ya Zambia. Akili yangu inaniambia bado alitosha kuendelea kumwaga maji kwa wauni wa Jangwani. Ndiyo kile kipindi na zama zake, lakini kwenye karatasi zangu anabaki kuwa mbavu bora na muhimu Yanga mpaka kesho, aliweza kuandika mdau huyo akimtolea mfano mchezaji huyo Abduli Mnyamani ambaye yeye aliweza kuwa kwenye klabu ya Yanga, huku akimtolea sifa mbalimbali ambazo alikuwa nazo ambazo ziliweza kuwa tofauti na wengine, huku akidai kwamba tofauti na hawa ambao waliopo hapa akina Mwamnyeto ni kuwa yeye alikuwa ni mchezaji ambaye kwanza alikuwa haumwi apate majeraha ya mara kwa mara, na alikuwa na uhakika na timu hiyo kuweza kucheza kwa msimu mzima, lakini pia aliweza kufanikisha kuchukua makombe makubwa ilikiwemo kombe la Kagame Cup ambalo nalo alichukua, lakini alichukua tuzo nyingi za kutosha yeye peke yake kama mchezaji. Hivyo hao waliopo kwa sasa hawana fakta kama zile za Juma Abduli Mnyamani na ukilinganisha na wengine.